Si kupona magonjwa, pona ndoa yako. Kuna watu ndoa zinawasumbua na dini wanazo. Kuna watu wanawangiwa usiku, wachawi wanacheza nyumbani kwako kila siku na dini unayo. Kuna watu wanakunywa mapombe mpaka wanalala huko kilabuni, lakini bado na dini wanazo. Wengine ni wazee wa kanisa na dini wanazo, lakini bado shetani anawabugiza mapombe. Kuna wengine na zimbuya vena nazo, lakini bado na dini wanazo. Dini haimsaidii mtu kuacha dhambi. Kinachomsaidia mtu kuacha dhambi ni wokovu, kumpata Yesu. Haleluya! Dini haitakusaidia chochote. Ndio maana Biblia inasema tutapataje kupona tusipojali wokovu? Haijasema tutapataje kupona tusipojali dini zetu. Ndio maana hiki chombo wanasema hawafungamanishwi na dini wala dhehebu lolote, kwa sababu ndani ya dini hakuna wokovu, hakuna chochote. Dini ni milango tu ya kuingia, uonekano wa sali pale, lakini kinachomfikisha mtu mbinguni ni wokovu, kumpata Yesu. Haleluya! Kuna watu wanajivunia dini, ni si dini yetu nzuri, na kwamba dini yetu nzuri, dini ya mababu na mabibi, dini yetu tulikuta wazazi wetu wanaabudu. Dini haina chochote. Amen. Dini haikupeleki mbinguni, haikufikishi popote. Kitakachokupa usalama wa maisha yako ni wokovu. Ndio maana nasema tutapataje kupona tusipojali wokovu? Kati ya vitu unavyotakiwa kuvijali kwenye maisha yako, sio shamba, sio mifugo, sio watoto, sio mke, hivyo vyote unaweza kuvijali, lakini first namba moja cha kujali kwenye maisha yako ni wokovu. Haleluya. Kwa haitoshi tu kusali, haitoshi kusema mimi dini fulani, kinachotakiwa wokovu. Yaani kila mmoja aujali wokovu, akijua wokovu ndio salama ya maisha yake, wokovu ndio uhakika wa maisha yake. Haleluya, haleluya. Tumeona wengi wana dini lakini bado wanateswa na madhambi. Wengi wana dini lakini bado wanasumbuliwa na nguvu za giza. Wengi wana dini lakini magonjwa yanawatesa. Wengi wana dini lakini watoto wameshindwa kuwalea. Wengi wana dini lakini amani hamna. Kuna watu wanalia na dini wanazo. Kuna watu wanateseka na dini wanazo. Kuna watu hawana furaha ya maisha na dini wanazo. Hiyo inaonyesha kwenye dini hakuna msaada wowote. Msaada wa kweli upo kwenye jina la Yesu, mfalme shujaa mwenye nguvu za kuokoa. Anasema tumepewa jina lipasalo lipitalo majina yote, nalo ni jina la Yesu litupasalo wanadamu wote kuokolewa kwalo. Haleluya, haleluya. Niko jana leo kukwambia kwamba usalama wa ndoa yako ni wokovu. Usalama wa maisha yako ni wokovu. Amani ya maisha yako ni wokovu. Furaha ya maisha yako ni wokovu. Uokoke. Baraka za watoto wako ni wokovu. Mifugo yako, chochote unachokifanya, ukiruhusu wokovu kaingia kwako, umefanikiwa. Haleluya. Sio kwenda kusali ni kifo wanizike. Hapana. Tutakuja kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Kristo, kisha ukathibitishwa kwetu na wale mitume walioamini, wakahubiri injili kwa mateso, wakahubiri injili kwa machozi, wakawa tayari kuaibishwa, wakawa tayari kufa na kupona kwa ajili ya kupeleka injili. Hata hapa tumekusanyika ni kwa sababu ya mitume waliotutangulia, maana walihubiri injili kwa kufa na kupona. Na ndio maana tunaposimama hapa tunasema wasi wasi, hatuogopi mtu, hatuogopi chochote, tuko tayari kwa lote kwa ajili ya Yesu Kristo. Tumenunuliwa kwa damu yake, hatuogopi wachawi, hatuogopi mapepo, hatuogopi majini, hatuogopi mtu yoyote. Tunamwogopa Yesu aliyekuja duniani kama mwanadamu akaleta wokovu. Yesu hakuleta dini, dini zilikuwepo na dini zilizomtesa Yesu zikamtundika msalabani. Yeye alileta wokovu. Anasema alikuja kwake, walio wake wakamkataa, lakini waliompokea walifanyika kwa watoto wa Mungu. Mbinguni hakuna dini, mbinguni wapo watakatifu waliooshwa kwa damu ya Yesu, waliofua mavazi yao kwa damu ya Yesu, waliotakaswa mioyo yao kwa damu ya Yesu. Watakatifu ndio wako mbinguni. Acheni kusali, mradi tusali, tusali katika roho na kweli, tumtumikie, tumtafute Mungu wa kweli. Sio unasali na mitala wina.
Lizee la kanisa lina wake watatu, bado ni lizee la kanisa. Yaani kwa sababu lina vimbuzi, kwa sababu lina ving'ombe. Haleluya. Haleluya. Na saa lakini ulevi unakunywa mpaka unalala kilabuni, mpaka unatelekeza familia na dini wanazo. Na ngoja nikwambie, hakuna kichaka ambacho kwa sasa kimeficha watu watakaokwenda motoni ni dini. Dini ni shimo la kuwapeleka watu motoni, maana dini zinaficha dhambi, hazisemi ukweli. Acha mimi niseme kwa dakika chache hizi, kama mtanichukia potelea popote. Wanaopenda Yesu chapia Bwana makofi namna hii. Haleluya. Haya majengo ya makanisa tutayaacha yote. Pale mlangoni Yesu atataka cheti. Wale wenye vyeti ndio watakaoingia, na cheti chenyewe ni wokovu, kumpata Yesu. Sema amen. Kumpata nani? Yesu. Hicho ndio tiketi ya kuingia mbinguni. Haleluya. Hakuna kitu kingine kitakachofikisha mbinguni, ni wokovu, kumpata Yesu. Yesu akiingia anavunja vunja madhambi yaliyoko ndani yako. Yesu akiingia anakata kiu ya dhambi ndani, anavunja nguvu ya ulevi, anavunja mapepo ya ukahaba, anavunja maroho ya uasi, anavunja maroho ya shetani. Yesu ni nguvu ya kuvunja na kuteketeza madhambi yote. Mruhusu Yesu aingie moyoni mwako. Anagonga mlango, anataka umfungulie. Ukimfungulia Yesu, amani itatawala, furaha itatawala, baraka utaziona, utajiri utauona, heshima utapata. Sema amen. Wokovu ni heshima, wokovu ni ustaarabu. Usione hivi, tuliacha yote, tuliacha starehe zote za dunia tukampata Yesu. Haleluya. Kuna watu wanajali dini kuliko Yesu na wanafuata sheria kweli kweli za dini kuliko kufuata sheria za Yesu. Yaani mtu yuko tayari afuate sheria za dini, aipendezeshe dini yake, wala sio Yesu. Haleluya. Haleluya. Jali wokovu. Kati ya vitu unavyovijali na wokovu usiusahau. Jali watoto wako, jali familia yako, jali mke wako, jali mume wako, jali mambo yako yote ya faida kwako, lakini usisahau kuujali wokovu. Wokovu tuliopewa ni tunu, ni zawadi tu, tusingeliweza kuupata, lakini kwa upendo wake Mungu akamtoa Yesu Kristo ili afe kwa ajili yetu. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa Yesu afe kwa ajili yetu, ili wanadamu wote waweze kuokolewa. Wokovu. Hebu kila mtu aseme wokovu ndio usalama wa maisha yangu, ndio amani ya maisha yangu, ndio furaha ya maisha yangu. Amen. Na ndio maana wenzetu kule imegundua, manabii yamegundua kusema, unajua watu wengi sasa hivi wana dini tu, hawana wokovu. Na kwa sababu hawana wokovu, ngoja tuwaonyeshe. Amen. Tutawakula kweli hela zao, tutawachuna kweli kweli. Amen. Kwa ukisikia mikutano ya manabii yale, mnaenda pale wengi, sema sababu hayana Yesu haya. Ukiambia tu kuna maji ya upako hapa, wanakimbilia. Mafuta ya upako wanakimbilia. Si hana Yesu. Hata yeye atakuja tu. Unakuta kule mjini kule sisi tunaona vituko. Unakuta mtu analimkoba akaweka begani, sema mkoba sijana hela humo, ameweka mafuta, ameweka maji. Amen. Mafuta na mamaji ni mahirizi tu umebeba. Hayana kitu chochote. Haleluya. Wanatembea na mafuta ya upako, wanatembea na maji ya upako, mpaka sasa wanapewa na sabuni, wengine wanapewa mshiagio, lakini bado shida ziko pale pale, matatizo yako pale pale, mikosi iko pale pale. Sisi tunakutangazia habari ya Yesu Kristo, mwanaume wa shoka, mfalme wa wafalme, shujaa mwenye nguvu za kuokoa. Yeye ni Mungu juu ya miungu yote, anaitwa Yesu, Simba wa kabila Yuda. Alimtandika shetani pale msalabani, akamnyang'anya funguo za mamlaka, akatupatia. Ukimpata Yesu umepata vyote. Haleluya. Haleluya. Yesu ndio kila kitu. Je, jioni leo uko tayari upate wokovu? Nani uko tayari kupata wokovu? Nyosha mkono juu. Unasema mimi sasa nataka niokoke. Amen. Nataka niokoke, nipate wokovu. Maana hakuna kitu cha thamani duniani kama wokovu.
Pata majumba, pata mautajiri. Una watu wanauana ili wapate mali. Watu wanakwenda kuroga, watu wanatoa kafara ili wapate mautajiri. Amen. Na kwa sababu Wakristo hawana Mungu, hawana wokovu, wakisikia miujiza wanakimbilia. Wanaenda msururu kanisani, michango hawatoi. Ila wakifika kule nabii akisema tu chupa hii shilingi 5,000 unatoa. Kuna wengine walikuwa wanauzwa biskuti 500 kule dukani 500, kule wananunua 15,000 biskuti. Na mimi nikasema nao manabii waongezeke sana ili wajinga wazidi kuliwa, mnafilisika. Amen. Ili mwenye macho na mwenye masikio ajue ya kwamba tuko nyakati gani. Tuko nyakati za mwisho. Parapanda itapigwa, mwana wa Adamu atashuka na malaika zake kukusanya watakatifu pande zote za dunia. Ataanzia kwenye makanisa, anatafuta wateule wako wapi, waliokuwa wanasali mradi asali ili tu akazikwe, hao tutawaacha. Ila waliotakaswa kwa damu yake wakajikana mioyo yao, wakampokea Yesu Kristo kwenye mioyo yao, hao Biblia inasema watanyakuliwa. Sasa muda wangu unitoshe. Hebu wale ambao wanasema nataka wokovu, nyosha mkono juu. Nataka niombe nawe hapo hapo ulipo. Nashangaa nanyosha watoto, watu wazima hawapo. Nyosha mkono. Simama hapo ulipo, ulinyosha mkono. Simama hapo ulipo hivi. Uliosimama nyosha mkono, nataka niombe kwa ajili yako hapo hapo ulipo. Wime kigogo Kiswahili. Wale nyosha mikono yao. Funika macho niombe. Mungu ketie sirini palipotukuka, mahali pasiri mno. Utukuza Mungu kwa ajili ya muda huu na neno hili, e Bwana, ambalo limekuja kwetu kwa dakika chache hizi. Neno hili Mungu likamfae kila mtu na likalete matunda kwa kila mmoja aliyesikia. Kwa sasa hapa ameona haya, na ulisema atakayeonea haya kwa wanadamu, nami nitafanya vivyo mbinguni pamoja na malaika. Sasa Mungu atakayejitokeza, hata kama kwa sasa ameona haya, ila atakapojitokeza kwa wakati mwingine, mwana usimpite, katika jina la Yesu. Nami nauweka mkutano huu mikononi mwako, na hata wanapoendelea Bwana usiwapungukie. Roho wa Mungu uendelee kuwa pamoja nao. Nimeomba hivi nikiamini katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Barikiwe sana. Tii hilo neno, lishike na Mungu atakusaidia.
Amen. Hebu mpigie makofi tena.